Young Africans wao wakasema tunapenda kujulisha umma klabu ya Young Africans haijawahi kulipwa fedha yoyote ya ubingwa wa kombe la shirikisho kwa misimu mitatu mfululizo.
Bwana, misimu mitatu mfululizo
Hivyo ni kwa hiyo ina maana misimu yote mitatu mfululizo mzigo huu hawajaupata.
Yanga hajaramba hata mia. Misimu mitatu mfululizo
2021 kwenda 2022, 2022 kwenda 2023 na 2023 kwenda 2024.
ndio
Hajalamba hata ndururu. Sasa kwenye zawadi hizo za bingwa.
kwenye zawadi hizo za bingwa kwa misimu mitatu mfululizo.
Sasa TFF wamekuwa wakishikilia fedha hizi za ubingwa kwenye akaunti zao kila msimu unapomalizika, huku wakifahamu ni makosa na kinyume cha utaratibu. Lakini hebu kabla hatujaenda mbali na hii barua, hebu tukae hapa. Mimi nitegemea pale bingwa anapokabidhiwa ndoo yake na check ina reflect, yani pale pale check na kwenye account kuna reflect.
Ndio. Sasa unajua hapo TFF hilo swala
Yani au mimi nilitegemea kwa sababu ya hizi sintofahamu na huko mbele huko tunapoendelea, mdhamini sasa akabidhi huu mzigo moja kwa moja kwa bingwa, kwa sababu mwisho wa siku no.
Hiyo hapana.
Kwa sababu mwisho wa siku hii ndio inakuja kuleta sintofahamu.
Unajua ili
Kwa sababu mpaka mdhamini jana akatoka, unajua naye akatoa statement.
katoa statement,
Kwa sababu yote ulikuwa unaona kama labda mdhamini hajatoa mzigo huu.
lakini Maulid
Yeah.
Kumbe mzigo mdhamini anasema na sisi tunatekeleza
hatuwezi,
Tunatekeleza, yeah, lakini mkataba
takwa letu kwa weledi.
yani haiwezi kufikia hapo kwamba mdhamini apeleke hela kwa bingwa moja. Haya ni mashindano ya TFF.
TFF.
Ndio.
Kwa hiyo chochote kinachofanyika kipo.
Si wakati ule anapokabidhi ndoo, wao mdhamini wanakabidhi cheki.
Yaani pesa lazima ipitie TFF bana. Kwa sababu TFF ndo ambao wanauza bidhaa ya mpira wa miguu kwenda kwa kampuni ambayo inaenda kushiriki.
Yani haya ni mashindano ya TFF.
Yeah. Yaani haya mashindano maana yake ni kama bidhaa kwa TFF. TFF wanaiuza kwenda kwa wadhamini. Wadhamini wanampa hela TFF, TFF anaendeshea mashindano pamoja na kuwapa pesa washindi pamoja na
Yeye mdhamini kama ana haja ya kutoa pesa moja kwa moja kwa hizi club anaweza akaweka bonus.
yeah. Lakini sio hela hiyo yote ya kwenye mkataba.
Lakini sasa si mmeiona hii sintofahamu ambayo hii klabu bingwa imekuwa bingwa msimu mara tatu na hawajapata hata ndururu.
Yani kuna mara tatu mfululizo.